Katika baadhi ya misiba.
Eh.
Sasa hivi watu misiba wameiona sasa biashara. Watu wameona misibani ndio sehemu ya kwenda kupigia wao maokoto.
Eh.
Kufa kufana.
Watu wanaona misibani ndo baadhi ya wao kwenda kupata vitu vya kwenda kunufaisha familia zao.
Ehe.
Sasa nyie kina mama.
Toba.
Unajua kina mama wamekuwa wezi wezi misibani.
Haleluya.
Kina mama wanaiba nyama misibani.
Mungu wangu.
Kina mama wanaiba michele misibani.
Toba, toba, toba.
Kina mama wanaiba vitunguu misibani.
Eh?
Bila kujua kwamba msiba wenyewe umechangishwa huku na huku, kule na kule, wenyewe hawawazi hilo.
Kwa mbinde.
Kwa mbinde watu wanaitana paka pembeni, bana hapa kuni tunafanyaje bana? Watu wanachangishana huku na kule, huku na huku, lakini watu wenyewe walioni hilo, wenyewe wanafikiria kuiba tu. Mara tunaenda kula chakula, chakula hakitoshi, kumbe watu washapiga vyakula muda mrefu. Ndio maana baadhi ya misiba mingine, baadhi ya makabila mengine, wao nyama na wali na pilau wanapika wanaume, kwa sababu unajua wanaume ni waaminifu.
Dagaa mchicha pekeni nyie.
Pikeni nyie kina mama, mchicha hawezi kuiba.
Lakini nyama. Nyama familia.
Kina mama wamekuwa wezi sana, alafu asilimia kubwa ya kina mama waibaji, kama umechunguza sana, vitenge vinakaaga hapa juu.
Juu ya maziwa hapa.
Yeah. Alafu anapika sana ili atoke jasho sana, ili aonekane amefanya kazi sana.
Ehe.
Ili apate muda wa kwenda nyumbani.
Kumbe.
Nani wakali kweli kweli. Unakuja kusikia msiba chakula kilikuwa kidogo, wameiba. Jamani, muache hizi tabia. Aliyekufa anatakiwa aende vizuri na furaha. Sasa unapomwibia hata msosi, mwibia hata chakula marehemu, sisi wafiwa tukale wapi sasa? Tuache hizo tabia bana.